Ilihitaji mashine mbili. Moja ni LC MSMS kwa maana liquid chromatography triple quad, alafu ya pili ni GC MSMS. Sasa katika budget ya mwaka jana ambao mamlaka ili approve na ulishiriki kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tumepokea mashine yenyewe. Iliyoko mbele yako ni ndo the complete set, ingawa huku hatujafungua, of the LC MS MS itself. Hii ndo MS MS itself independent, lakini baadaye wataunganisha pamoja na HPLC yake ambayo ndo imeingia leo, hatujafungua bado kwenye box. Kwa hiyo ilikuja na accessories zake, ili mashine iweze kufanya kazi vizuri inahitaji accessories zake. Moja accessory iliyokuja nayo ni nitrogen generator ile pale, alafu kuna vacuum pump hiyo hapo, lakini pia imekuja na power stabilizer ambayo ni UPS kwa ajili ya kucontrol in case kama kunakuwa na power cut, at least mashine iweze kusurvive for some minutes wakati umeme ukishughulikiwa. Mashine hii kazi yake kubwa ni kwa upande wetu kama mamlaka ni kuchambua mabaki ya viuatilifu katika mazao, hasa yale ambayo tunatarajia yanaweza kwenda masoko ya EU, labda US, Japan na Middle East, kwa kadri ya matakwa masoko ya nje. Lakini pia tutakuwa na itaweza kufanya kazi hiyo kwa kama kutakuwa na local demand kwa ajili ya food safety ya ndani. Lakini pia mashine hii itatumika kwenye analysis ya sumukuvu kwenye cereals, hasa aflatoxin. Yes, tutakachotakiwa kama taasisi sasa ni kutafuta zile standard zake, zile standard za aflatoxin. Mara nyingi ziko kama 4. Kwa hiyo tukifika hiyo stage nadhani it can work for that. Kwa hiyo itakuwa na kazi kubwa mbili kama tukifanya training za kutosha, pesticide residues pamoja na aflatoxins. Aflatoxin kwenye GC MSMS haifanyiki wala kwenye GC haiwezi kufanyika. Ni either HPLC, na sasa kwa sababu kuna LCMS ita supplement.
Kwa kweli tunajisikia wenye faraja sana sana, tena wenye heri kwamba tunaanza mwaka mpya wa 2022 kwa kupokea vifaa ambavyo vya kazi. Kama unavyoziona hizi mashine, ndio ile watu wanazungumza state of art technology, Inaitwa ni state of art kwa maana kwamba ni mashine ambazo ni za kiwango cha juu sana katika maabara, kwa maana ya kwamba itatusaidia sasa kuchambua sampuli zetu za kila aina, sio za viuatilifu tu, bali hata za mazao. Sababu lengo letu kubwa la mamlaka ya TPHPA ni kusupport agribusiness. Ya? Sasa tunaenda kusupport agribusiness kwa maana kuna mazao mapya yanaenda kuuzwa sasa. Kwa mfano tunaingia kwenye kilimo cha avocado. Tumeshapata masoko, kusaidiwa na wenzetu wa FAO, tumepata masoko China, tumepata masoko South Africa, tunaenda kutafuta soko la Marekani. Sasa one of the requirement wanazozihitaji ni kuwa na maabara mahiri ambayo itapima hizi bidhaa kabla zijaondoka hapa nchini. Sasa leo hii tumepata hii mashine ya kisasa sana ya aina ya LCMS MS, lakini iko coupled pia na HPLC na generator yake ya nitrogen, kwa maana nitrogen is a carrier gas. Kwa zamani tunanunua na mamitungi yale yanatukost, lakini sasa tutakuwa tunazalisha. Si mnajua kutoka kwenye basic chemistry, kwenye hewa kuna nitrogen ambayo ipo tu asilimia ngapi? 78, sio? 78% of air composition ni nitrogen. Kwa hiyo hatuhitaji kwenda kununua nitrogen Nairobi, si wapi. Tunaigenerate hapa hapa. Kwa hiyo mashine hii itatusaidia sana katika kutekeleza malengo ya mamlaka. Hii ni mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Sasa tunaposema tunaenda kuuza mazao, tunafuata principles za kisasa, mambo ya phytosanitary, kwamba tuhakikishe kwamba masalia pia ya viuatilifu kwenye mazao inakuwa ni ya chini kabisa, lakini pia kupima zile environmental samples mbalimbali. Sasa kwenye chuo kilimo wanakuambia upime kuanzia maji, udongo, umepandwaje, hamna wadudu, hamna nini. Sasa bila kuwa na maabara za kisasa na kuwa na mashine kama hizi, huwezi kumiti zile standard. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii pia kuishukuru sana Wizara ya Kilimo.
Tumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Bashe, na hata waziri alitangulia aliondoka, lakini katibu mkuu Bwana Andrew Masawe kwa kutupigania tukaweza kupata hii bajeti ya maendeleo. Mashine hii jamani, thamani yake ni bilioni 1 na pointi na milioni 74. Hebu pigeni makofi. Ni bajeti kubwa sana. Kwa hiyo ni imani yangu sasa, sisi ambao ni user department, mutahakikisha kwamba mnaitunza hii mashine. Tutawaita wataalamu watakuja kufanya installation, lakini baada ya installation kitakachofuata ni training, kwa maana kufundishwa namna ya kutumia, lakini baada ya hapo wakiondoka, lazima si wenyewe tuwe makini namna ya kuitumia ili izalishe. Serikali haiwezi kuchukua hela yake ikaweka sehemu ambayo haizalishi. Imagine shilingi bilioni na milioni hizo zote, bilioni 1 na milioni 74, sio hela kidogo, ni hela nyingi, ni kodi za wananchi, na sisi tumekasimiwa ili tuitumie tuzalishie nchi. Na ndio maana nimewaita members wa management. Pia tuchukue nafasi hii kuwashukuru wale wenzetu walioshughulikia mambo ya procurement. Sasa kwanza tumpigie makofi Bwana Baraka, na hata mwanasheria Elizabeth hayuko hapa, lakini mpigieni makofi, mtamfikishia salamu, kwa sababu ilibidi kusoma sana ile mikataba. Kununua mashine kama hii inahitaji mkataba mzito sana. Lakini tuwashukuru wenzetu pia wa procurement walioko kule wizarani, tuwapigie makofi japo kwa wako. Na tumshukuru sana katibu mkuu na waziri. Kwa hiyo nafikiri tumeanza mwaka vizuri. Tumeanza mwaka vizuri sana, na sio mwisho, wametuahidi tutanunuliwa mashine zingine. Tulikuwa nafikiri last year kwenye mkutano wa wizara walisema wako tayari kuendelea kutufund kwa upande wa maabara, lakini pia niwaambie tu na wenzetu wa FAO waliandika project yao mzuri, na yule bwana ambaye ni county representative tena alikuwa aje hapa leo, lakini nafikiri kuna changamoto kidogo amepata. Kwa hiyo tutaendelea kupata mashine kama hizi. Sasa ni juu yenu vijana, especially you young scientists na wale technicians, muendelee kwenda shule kujifunza hivi vitu.